Bodi ina utaratibu wa kuwakutanisha mafundi sanifu. Mafundi sanifu ndio askari wetu wa mstari wa mbele. Wapoe kidogo, watulie, wajadili tasnia yao, wajadili mchango wao katika maendeleo ya taifa, kwa sababu tasnia hizi hazipoi, ni kama zimetiwa hamira. Kila uchao linakuja jipya. Kwa kama tukitulia tu na vyeti vyetu vitapiga kutu. Ndio maana tunakuwa na hizi forum kila wakati, tunachangamsha yale maji, tuzungumze nafasi yetu. Uchumi wa mwaka 61 ulikuwa mdogo, uchumi wa leo ni mkubwa. Ukitoka Mwanza ukirudi upajui tena, hili limefumuliwa, limejengwa hili. Kwa hiyo katika ile kasi ya uchumi, volume ya uchumi ni kubwa, lazima mafundi sanifu na wahandisi twende na ile kasi na tuweze kuisupport. Hii na kwa wakati huu tumeamua kuifanyia Mwanza. Mwanza ni makao makuu ya kanda ya Ziwa. Huku kuna shughuli nyingi. Kanda ya Ziwa imebarikiwa na madini, kanda ya Ziwa imebarikiwa na ziwa, imebarikiwa na viwanda, imebarikiwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinavutia wahandisi. Rock City tarehe 4 na 5 itakuwa ni siku ya wahandisi. Tutakuwa floor ya 3 hapa. Kutakuwa na majadiliano ya kitaaluma. Lakini ile siku ya mwanzo pia tutatumia ile hadhira kwa kiapo cha wahandisi wataalamu. Mhandisi kama alivyo mwandishi wa habari ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo anaapa kuweka maslahi ya umma mbele, maslahi yake nyuma. Kutokana na maonyesho ya ubunifu mwaka huu yatapendeza kweli kweli, kwa sababu kuna wabunifu na watundu. Kuna wabunifu na watundu. Kuna magari ya umeme tutayashowcase hapa, tutayaonyesha, mtayaona, mtayagusa, mtapanda. Kuna mwandishi wa habari anaitwa Masoud Kipanya, yule ni mtundu, ametengeneza gari linatembea. Kwa hiyo tutayapa visibility kubwa ili na sisi tuanze kushiriki hichi kiwanda. Badala ya kununua bajaji from India, miguu mitatu from China, tunaenda kuajiri watu wa nje wakati watu wetu hapa wanaweza wakafanya. Sisi tunaamini kwamba kuna nafasi ya haya magari barabarani, sio kwenye workshop. Yale magari ni ya kusafirisha mtu kutoka pointi moja kwenda nyingine. Teknolojia ya magari ya umeme ni rafiki, ni rahisi. Tuna umeme, tuna jua kali. Tulitumie basi, tusilivalie tu kofia, tulitumie tusafiri.
Hiyo hili la mkutano huu wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa ni wa kwanza kufanyika hapa Mwanza. Umuhimu wake mkubwa ni kuwahusisha hasa wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa. Maandalizi yamekamilika na yatafanyika hapa hapa katika ukumbi wa Rock City, na mategemeo yetu ni kwamba mafundi sanifu zaidi ya 500 watahudhuria katika mkutano huu.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.